Hii ni 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix. Habari iliyotufikia.
Tembo 55 wafa kwa kukosa maji ya kunywa.
Je, unataka kujua undani wa taarifa hii? Endelea kuwa nasi. Hujambo na karibu kwenye 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix, sehemu pekee unaopata habari za ukweli na uhakika. Nikukumbushe tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Anayekuletea update hii ni mimi na Mkeshe Msangi.
Tembo 55 wamekufa kwa njaa katika mbuga ya kitaifa ya Hwange nchini Zimbabwe kutokana na ukame mkali uliokithiri kwa zaidi ya miezi miwili. Msemaji wa mbuga hiyo Tinashe Farawo amesema kuwa tembo hao wamekufa kutokana na ukame na hilo ni tatizo kubwa. Ukame umepunguza kiwango kikubwa cha viwango vya mimea nchini Zimbabwe. Theluthi moja ya watu nchini humo imeripotiwa kuwa inakabiliwa na uhaba wa chakula wakati mgogoro wa kiuchumi ukiendelea nchini humo. Mwezi Agosti, ripoti ya shirika la chakula duniani imesema kuwa watu milioni 2 wapo katika hatari ya kukabiliana na baa la njaa nchini Zimbabwe. Baadhi ya tembo wamepatikana eneo la mita 50 ya maji kuashiria kuwa walitembea mwendo mrefu bila maji na hatimaye kufa muda mfupi kabla ya kuyafikia. Bwana Farawo amesema kuwa tembo hao wamesababisha uharibifu mkubwa wa mimea katika mbuga ya Hwange. Mbuga hiyo inawahifadhi zaidi ya tembo 1500, lakini kwa sasa kuna zaidi ya tembo 50,000. Mizoga ya tembo hao imepatikana katika mashimo ya maji yaliyokauka.
Je, una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube chaneli yetu ya Kaskazini Mix na kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Kwa upande wa tovuti ni kaskazinimix.com. Jina langu ni Namkeshe Msangi.